Okay, karibu katika kipindi chetu cha Simamia Profile na mimi ni Aunty Julie wa Simamia TV. Leo mfahamu Halima Mdee. Halima James Mdee alizaliwa Makanya, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro tarehe 18 Machi mwaka 1978. Ni mbunge wa viti maalum katika bunge la Tanzania, lakini si tena kupitia chama pinzani cha Chadema. Maisha ya Halima Mdee. Halima James Mdee ni mtoto wa mwisho katika familia ya Profesa James Mdee ambaye alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kikabila ni Mpare. Mdee alizaliwa katika familia ya Wakristo na alibatizwa na kuitwa Theodosia. Hata hivyo, anatumia zaidi jina alilorithi kutoka kwa bibi yake mzaa baba Halima. Ukoo wake ni muumini wa dini ya Kiislamu isipokuwa baba yake na kaka yake ambao walibatizwa na familia yao ikaridhia wawe Wakatoliki. Elimu ya Halima Mdee. Alianza kusoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani jijini Dar es Salaam mwaka 1985 na kuhitimu mwaka 1991. Alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana Zanaki mwaka 1992 na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1995. Mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alisoma kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana Kilakala iliyoko mkoani Morogoro. Na mwaka 1999 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alisomea sheria na kuhitimu mwaka 2003. Aliendelea kusoma shahada yake ya udhamili ya sheria katika chuo cha Pretoria, Afrika ya Kusini mwaka 2006 hadi 2007. Kazi na siasa. Alipata ajira katika Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana mwaka 2004 akiwa afisa maendeleo kama mwanasheria mpaka mwaka 2005 alipoamua kuacha kazi na kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 ambako alishiriki kuwapigia kampeni wagombea mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Vyeo vya chama. Mbali na ubunge, pia alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la Chadema kama mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema na afisa katika kurugenzi na sheria. Hiyo ndiyo taarifa fupi kuhusiana na Halima Mdee ambaye tumemfahamu muda mrefu, lakini si mbaya zaidi ukimfahamu zaidi kuhusiana na taarifa yake hii fupi.